Mashabiki wa klabu ya Chelsea wamechoshwa na kuvumilia vipigo ambavyo vimekuwa vikiwakabili katika michezo ya ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani English Premier League, na sasa wameamua kumwashia moto miliki mwenza wa klabu hiyo Todd Boehly, na hiyo ni mara baada ya kufuatia kichapo cha mabao 2-1 kutoka katika klabu ya Brighton ambapo Chelsea walikuwa nyumbani. Chelsea katika kipindi cha kwanza walipata bao la kuongoza kupitia kwake Conor Gallagher dakika 13 kabla ya Danny Welbeck kusawazisha bao hilo katika dakika 42, na kisha Julio Asensio akawa ameizamisha kabisa Chelsea katika dakika ya 69 ya mchezo kwa kufunga bao la pili. Matokeo yakatoka sasa kuwa ni mabao 2-1 na kuwafanya Chelsea wakisalia katika nafasi yao hiyo hiyo ya 11 katika msimamo wa ligi ya EPL katika taifa la Uingereza. Sasa kimbembe kikaibuka kwa mashabiki ambao wao baadhi yao ni kama walionyesha kukasirishwa hivi ama kuchoshwa na kushuhudia vipigo mfululizo ambavyo wamekuwa wakivipata Chelsea, ambapo akaamua kumwashia moto mmiliki mwenza Todd Boehly kutokana na hicho ambacho kimetokea. Picha mbalimbali zinaonyesha mashabiki wakiwa ni kama wanamshambulia hivi kwa maneno bwana Boehly katika kuonesha hasira zao ambazo wamekuwa wakizipata kutokana na kupitia maumivu ya vipigo vya mfululizo. Hadi hivi sasa bado hajatoa kauli yoyote kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Lakini kwa upande wa kocha mpya wa muda wa klabu ya Chelsea kwa sasa Frank Lampard, yeye akawa ametoa hasira zake na kuzielekeza kwa wachezaji wake akisema kwamba timu bora imeshinda na akisema kwamba timu ambayo ilicheza kitimu muda wote ndio ambayo imepata ushindi, lakini akiwalaumu wachezaji wake kwa kusema pengine walifanya uzembe hivi na ndio maana yakatokea hayo ambayo yametokea. Na hapo alikuwa akizungumza na shirika la habari la BBC.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.